Maisha ninayoyaona ni vyema tungefungua kausha damu, yaani tungefungua sehemu ya kukopesha watu ili kusudi tupate hela.
Ah, ofisi ya mkopo eti?
Tufungue ofisi ya mkopo maana
Hapo nimekupata kweli. Pale tukipiga ofisi ya mkopo, pap, watu wanakuja tunawapa hela wanaleta na riba eti.
Wanaleta riba na tutapata, yaani tukifanya hivyo vitu tutapata hela sana.
Piga mpunga pale wa uhakika.
Maana kwenye huu mtaa wetu nimeona watu wengi wana uhaba na hela. Tukisema tufungue hapo
watakuja wengi sana eti.
Yaani kikubwa sisi tutafute hela tufungue na ofisi, au unasemaje?
Ah, hapo umetisha kaka. Yaani hapo tufanye hivyo.
Basi ngoja tufanye namna alafu tufungue, au unasemaje?
Na ndio hivyo kaka.
Mara nyingi wewe ndio utakuwa unakaa pale.
Haina shida tena mimi. Ah, ise mimi niko makini mno.
Sasa hamna shida.
Kwenye vitu kama hivyo. Ah, wewe usijali, yaani hata roza haitatokea.
Kama unavyoona, tumefanikiwa kuandaa hii asset.
Ndio. Ndio.
Na unatakiwa uwe makini sana. Yaani uwe makini sana na wale watu ambao unawakopesha hizo pesa. Sawa sawa? Na kuamini sana. Unatakiwa uwe makini sana.
Ndio.
Maana usipokuwa makini tutaingia hasara. Sawa sawa?
Sawa, usijali bro, mimi niko makini mno.
Basi mimi ngoja niondoke nikuache na majukumu yako au vipi?
Ndio. Haina shida bro.
Take care. Manager.
Nini?
Changuge Micro Credit.
Sasa ile kitu ya kutangaza kitu hapa. Iko hivi. Sasa kijana, mimi nimekuja hapa kwa sababu kuna jamaa mmoja ameniambia ati nije kwa Changuge. Niko hapa unaweza siji nasikia kuna mkopo humu, sasa nimekuja hapa nikopeshe hata hela. Na matatizo. Na matatizo. Na matatizo ndugu yangu. Kama unaweza kunisaidia, ha? Sina chochote ya kuweka hata bondi. Huyu jamaa anatoa hela hata bila uweke hata chochote. Sasa kama unaweza kunisaidia ndugu yangu, nisaidie nikopeshe hata 100,000 tu ndugu yangu. Na matatizo.
Ah ah. Usijieleze sana. Karibu nikuhudumie. Sogea hapo. Okay. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Maruku Simba.
Okay, Maruku Simba.
Eh.
Unahitaji kiasi gani?
Kama 100,000 hivi.
100,000. Okay. Okay, cut. Okay, kulingana na mkopo ulioomba 100,000 utarudisha na 20.
Hakuna shida ndugu yangu.
Kikubwa tu wewe mwaminifu, si ndio?
Sawa.
Haya. Okay. Yeah.
Sawa sawa. Asante ndugu.
Karibu tena.
Asante.
Okay, karibu sana.
Asante sana brother.
Karibu nikuhudumie. Hapa ndo Changuge Microcredit.
Sawa sawa, nimesikia taarifa zake kwamba anatoa mkopo. Sasa mimi nilikuwa na shida na shilingi 2,040,000.
Ndio.
Ndio nilikuwa na shida na hiyo pesa sana, ni maana nimepungukiwa kiwango cha hiyo fedha ili nikamilishe biashara yangu kuifanya.
Usijieleze sana. Karibu nikuhudumie.
Asante sana.
Sogea karibu.
Ah, sawa.
Okay, unaitwa nani?
Anaitwa Jimmy Nizo.
Jimmy Nizo.
Jimmy Nizo.
Jimmy Nizo.
Eh.
Jimmy
Jiminizo, jina hilo jina la kiblaza, si unaelewa?
Ah, naelewa. Kama mbele hii.
Sawa sawa.
Okay, unataka milioni?
2,040,000.
2,040,000.
Ndio.
Hela ndefu.
Ah, yaani unajua majukumu ni mengi sana blaza. Sasa lazima yani hiyo ndio nikikamilisha nakamilisha vitu vyangu vyote kabisa.
Okay, 2,040,000 utaleta na 80,000 juu. Sawa?
Hamna shida, yani mambo yangu yakiwa sawa mimi namaliza kila kitu, nakamilisha hiyo riba.
Okay. Kikubwa tu uwe mwaminifu eti.
Ndio, uaminifu upo blaza, ni usiwaze kabisa.
Okay.
Ah, brother, asante sana, nimefurahi huduma yenu.
Karibu tena.
Mna huduma nzuri sana.
Eh, karibu.
Mmesema mnaitwa nani?
Changuge Microcredit.
Da. Sawa sawa, nitafikisha hata wengine, nitaita watu wengine ambao watakuwa na shida ya hizo pesa.
Yeah. Ndio, karibu sana, mnakaribishwa sana.
Na shukrani.
Ah, poa.
Ah, sawa sawa.
Imeendaje?
Ah, siku ya leo kwa kweli imeenda vizuri, tumepata wateja hapa.
Wateja mmepata. Umepata kama wateja wangapi?
Wamekuja kama wawili hivi leo.
Kama wawili. Hebu nione taarifa zao.
Taarifa hizi hapa.
Jiminizo.
Yes.
Hili ni jina.
Sasa bosi, ndivyo alivyoniambia anaitwa Jiminizo. Sasa mimi ningefanyaje?
Maroko Simba, hili ni jina. Vipi? Walikupeleka ukaona mazingira wanapoishi?
Ah, hamna, waliniambia tu wanataka mkopo, mimi nikawapa.
Namba zao za simu ziko wapi?
Sikuwauliza kwa kweli.
Ah! Aisee, umenifelisha sana.
Vipi bro, kwani hapo kuna shida gani?
Mtu tu anakuja kukwambia naitwa Jiminizo, tayari unampa hela.
Ah, lakini kutokana na maelezo yake ni mwaminifu.
Pesa haina uaminifu. Saini ya mwenyekiti iko wapi? Vitu pia waliweka zamana viko wapi?
Bosi, hawajaleta chochote cha dhamani.
Hivi kweli umesoma?
Bosi, nimesoma.
Mtu tu anakuja anakuambia naitwa Jiminizo, tayari unampa mkopo. Anakuambia naitwa Moroko Simba, unampa mkopo kweli?
Ah, sasa si majina tayari wamesha.
Umefeli, umeshaharibu kila kitu.
Lakini bosi, mbona mimi naona tu mambo yako sawa. Wale ni waaminifu wataleta.
I say, mimi na wewe tushashindana, naomba uondoke.
Ah, sikiza basi bosi. Mimi naomba unisamehe. Nitakuwa mwaminifu na nitakuwa makini.
Nikusamee vipi? Mtu anakuambia naitwa Jiminizo tayari unampa hela.
Sasa ndio jina lake Jiminizo.
Saini yuko wapi?
Ah, sasa yeye aliniambia ni mwaminifu, kwa mimi nikaona tu.
I say, naomba uondoke.
Ah ah.
Naomba uondoke, sitaki kukuona humu.
Bosi, sikia. Naomba unipe basi nafasi ya mwisho, sitorudia.
Amka uondoke.
Ah, sikia bosi, samahani. Naomba unisikilize basi.
No, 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 no.
Sitaki nirudie tena. Nitakuwa mwaminifu.
I say, nakwambia hivi, amka uondoke. Amka, amka uende, amka uondoke. Amka. Mtu anakuja kukwambia anaitwa Jiminizo tayari unampa hela. Kweli? Na hizo hela zirudi.
Oh, he tried it.
Mpaka jana. Tayari.
Oh!